Hii ndugu zangu imelenga katika kuzindua maabara ya kisasa katika utoaji wa huduma bora za afya katika mkoa wa Songwe, lakini pia kwa sababu ya mahali ulipo mkoa wa Songwe, maabara hii itatumika kutoa huduma kwa wanaopita hapa, hata wasafiri. Tuna wasafiri wengi wanakatisha hapa, watapata huduma wa Tanzania, lakini na wasio wa Tanzania watapata huduma hapa. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa natoa shukrani nyingi kwa kualikwa kwenye tukio hili muhimu kimkoa, lakini kitaifa pia. Nitumie nafasi hii niungane na wenzangu wengi wasemaji waliopita kuipongeza sana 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 WaterReed na timu yao yote kwa kuhakikisha maabara hii imekamilika na kuweka vifaa vyote muhimu. Kipekee kabisa nimpongeze mkurugenzi mkaaji wa WaterReed kwa kuridhia kufanyika matengenezo hayo makubwa, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Tumpigie makofi sana huyu bwana. Ni ukweli usiopingika ndugu zangu, WaterRead kama wadau wa maendeleo mmekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya ukimwi hapa nchini, na hasa katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Ruvuma, Rukwa na Katavi. Si maeneo haya tu, hata na maeneo mengine ya nchi yetu. Lakini hata pia, mimi sio msemaji wa jeshi, lakini ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania WaterRead wapo na wanatoa huduma nzuri sana. Mimi nilikuwa huko, ninafahamu walikotutoa na sasa tulipo nao. Maambukizi jeshini yamepungua na tiba nzuri zipo. Wanajeshi sasa hivi wana afya nzuri, siwezi kusema mengi kwenye eneo hilo, lakini kwa ujumla wake ninawapongeza sana WaterRead. Aidha, mafanikio ya miradi mnayoisimamia katika mikoa hii imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa mapambano haya ya ukimwi kwenye eneo la upimaji wa VVU na kuongeza uibuaji wa watu waishio na virusi vya ukimwi kupitia mapendekezo ya PEPFAR yanayolenga watu walio katika hatari zaidi ya maambukizi. Huduma ya tiba kwa waishio na virusi vya ukimwi, kuratibu kampeni za tohara za hiari kwa wanaume ambayo kitaalamu inasaidia kupunguza maambukizi zaidi ya 60%.
Before I say much, I would like to sincerely thank you, Regional Commissioner, for finding time within your tight schedule to be with us here today and to grace this event. Asante sana. I would also like to thank the Ministry of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children, and the President's Office, Regional Administration and Local Government, or the PO-RALG, for your continued partnership over the years to support the implementation of the program. As a program, we're fortunate to partner closely with the Ministry of Health and PO-RALG at the national, regional, district, and facility levels. Thank you to all the regional and district medical officers for the great work you do every day. Thank you to the 5 regional administrative secretaries for the leadership you provide to the HIV programs through the regional health management teams. Thank you to all the regional commissioners for the enabling environments and for the open doors you have granted us throughout. Thank you to all the medical officers in charge, the CTC staff, and of course, our community partners, and for your daily efforts towards saving lives. HFMRI supports and facilitates Government of Tanzania initiatives to improve the provision of clinical and community services along the entire HIV prevention and treatment cascade. We train, coach, and mentor local staff at health facilities, conduct outreach activities, and provide financial support at the district and regional levels to ensure high-quality clinical care in 363 health facilities. HFMRI's HIV prevention and treatment activities currently focus especially on four regions in the Southern Highland Zone. These regions of Rukwa, Katavi, Mbeya, and Songwe have a combined population of more than 5 million people and include nearly 25% of all clients on ART in Tanzania.
Asanteni kwa kuja, itifaki imezingatiwa. Walter Reed inasaidia miradi ya afya iliyookoa na kuimarisha maisha ya Watanzania wengi. Tangu mwaka 2006, Walter Reed imesaidia miradi ya HIV katika kinga, matunzo na matibabu katika vituo vya afya vya nyanda za juu kusini na mahospitali ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hadi mwaka huu 2020, kwa kupita miradi ya Walter Reed tumeweza kutoa dawa za kuokoa maisha kwa Watanzania zaidi ya 235,000. Leo tutakabidhi maabara iliyokarabatiwa katika Vwawa Hospitali teule ya mkoa wa Songwe. Maabara hii itakuwa na uwezo wa kutambua magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza kama HIV, kifua kikuu, malaria na kisukari. Serikali ya Marekani itasaidia maabara hii kupata kiwango cha juu cha ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa watu wa mkoa wa Songwe.
Unapotaja historia ya ushiriki wa taasisi ya Walter Reed Tanzania katika mapambano dhidi ya ukimwi katika eneo hili, huwezi kuacha kuzungumza shughuli za utafiti, na shughuli hizi zilipelekea kuanzishwa kwa kituo chetu cha NIMR Mbeya. Historia ya kituo inatueleza kuwa uanzishaji wa kituo ulitokana na maono na malengo ya viongozi wa taasisi washiriki wa wakati huo, miaka ya mwishoni ya 90. Taasisi hizi ni pamoja na taasisi ya Walter Reed, Chuo Kikuu cha Tiba Ujerumani, hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, hospitali ya mkoa wakati huo hospitali ya rufaa, sasa hivi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, na vile vile baadaye taasisi ya tafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR. Taasisi zote hizi tano ziliamua kwa pamoja kushirikiana katika kutafuta majawabu ili kupunguza kasi ya kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi katika eneo hili. Kumbuka takwimu zinatuonyesha mkoa wa Mbeya ulikuwa ni mmoja ya mikoa inayoongoza.
Mheshimiwa, afya ni uchumi. Afya ni uchumi. Ukiwa na afya nzuri utaweza kuzalisha kuanzia ngazi ya familia, ya kijiji, kata, wilaya, hatimaye mkoa, lakini pia na hatimaye taifa. Mataifa yote ambayo yameendelea duniani kote, manake nguvu kazi yao ina uwezo wa kufanya kazi. Katika mikoa mitano, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi, ipo kati ya 4% mpaka 10% katikati hapo.
Na mkoa ambao uko juu kabisa ni mkoa wa Mbeya ambao una zaidi ya asilimia 9. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hali si shwari. Najua sababu zipo nyingi, sababu za kiuchumi. Ukanda huu wote una shughuli nyingi sana za kiuchumi, lakini pia mwingiliano, kwa sababu ni mikoa ambayo inapakana na mataifa mbalimbali ambao kimsingi pia ni wadau wetu wakubwa katika swala zima la kukuza uchumi wetu. Lakini hiyo lazima tu strike the balance kuhakikisha kwamba tunafaidika na uchumi, lakini at the same time tunaboresha afya zetu vizuri ili kuepukana na janga hili.